Wakulima kutoka kaunti ya Nandi, kijiji cha Olesos, wanakadiria hasara kubwa baada ya ugonjwa hatari wa mimea kuathiri ekari kubwa. Imebainika kuwa mkulima mmoja amepoteza eka 3 za mahindi ambayo yalitarajiwa kuvunwa hivi karibuni, jambo ambalo liliwalazimu wakulima wenzake kukata mimea ya mahindi ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo. Wakulima hao sasa wanaomba idara ya kilimo kuchukua hatua ili kukabiliana na tatizo hilo. Wakazi kutoka maeneo ya Epirwan, Daipasi na Kodos yaliyoko mabonde yenye mafuta huko Turkana, Kerio Valley na Lokichar wanalalamikia hatari kubwa maishani mwao. Hii ni baada ya vifaa vya madhara na sumu kubakia bila ya kuwekwa kinga kamilifu na wahandisi wa mafuta. Wanaharakati wa mazingira wametoa madai kuwa vifaa vya plastiki vinavyotumika kuhifadhi sumu ya silicate ina madhara, japo wakazi kutoka maeneo hayo huvikusanya kila mara. Wenyeji huko hutumia plastiki hizo kama paa za nyumba zao ili kuepuka makali ya miale ya jua. Inaarifiwa kuwa kifaa kigumu cheusi cha plastiki hutumika katika kutenganisha matope, maji na gesi, na kisha bakshishi huhifadhiwa katika kifaa hicho ili kuzuia uharibifu wa mazingira. Na hatimaye mfungwa mmoja asubuhi ya leo alijaribu kutoroka kutoka korokoroni alipokuwa anatarajiwa kufikishwa mbele ya mahakama hapa jijini Nairobi. Mwanaume huyo alitoweka katika gari la polisi na pingu mkononi huku akiwatia maafisa wa magereza katika mbio za sakafuni kabla ya kukamatwa tena. Mshukiwa huyo alidai kwamba alikamatwa na polisi bila hatia kwenye matatu iliyokuwa inatoka mtaa wa Rongai ikielekea katikati mwa jiji la Nairobi baada ya kufananishwa kuwa taniboi.